Hili jambo nalisema mahala popote wakati wowote. Historia ya maulidi ni Christmas. Waanzilishi wa mambo haya ni Wakristo. Wakifanyaje? Wakimsherekea, wakifurahia kuzaliwa kwa Isa ibn Maryam Masihi. Walikuwa wakifanya hilo jambo, wakakopi Shia, wakachukua wakaleta katika kuonyesha kwamba ni jambo zuri. Hatimaye Waislamu nao wakaingia katika mtego huo. Alhamdulillah, alhamdulillah alqahir. Alyawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum alislam dinan. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah almuttasif bikulli kamal wal munazzahu an kulli naqs, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladhi balagha ar-risala wa adda al-amana wa nasaha al-umma wa jahada lillahi haqqa jihadihi hatta atahu al-yaqin. Allahumma fasalli wa sallim wa barik ala nabina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa ashabihi wa man tamassaka bi sunnati ila yawm al-jazai wal hisab. Amma ba'd. Usikum ibadallah wa iyaya awalan bitaqwallah faqad faza almuttaqun. Na usione haya Muislamu kuwa unatangaza msimamo huu wakati wowote mahala popote. Vipi wanapata nguvu na kuwa wanafanya haya mambo vifua mbele kabisa watu wenye kushikamana na haya mambo ya batil, sisi ahlul haqi tukakaa kimya. Ndugu zangu, tukiikaribisha Qur'an ambayo ndiyo muongozo, hudan linnasi hudan lilmuttaqin, Allah anatuambia nini juu ya dini yake ambayo aliyopewa dhamana Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kuja kuifunza kwa umma wake. Allah tabaraka wa taala anatuambia katika surati Al-Ahzab aya 21. Sikiliza vizuri Muislamu, nukuu ya ayat al-Qur'aniyya, nukuu ya aya mbalimbali za Qur'ani. Ufike mahala hata ukiwa unamuweka mtu sawa, una nukta mbili tatu za Qur'ani. Na ndio Allah alivyotuambia, wadhakir bilqur'ani, kumbusha kwa kutumia Qur'ani. Man yakhafu wa'id, kwa yule mwenye kuogopa makemeo ya adhabu za Allah. Utawakuta watu wanaotangaza na kushajiisha mambo haya ya maulidi na maovu mengine, mabida mbalimbali, utawakuta ni wachache wanaonukuu ayat, na hata akichukua aya anailazimisha mahala si pake, ili kutaka kupambia uovu wake huo. Lakini ndugu zangu, hakika ya jambo jinsi lilivyo, Qur'ani ndiyo mzani, sunna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiyo mzani wa kupimia haki, na ukaifahamu ni haki na ukapima batil kwamba hii ni batil, na kwa ufahamu wa wema waliotangulia. Allah anatuambia katika surati Al-Ahzab aya ya 21, anasema nini Allah katika aya hii? Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, hakika mna nyinyi Waislamu mfano mzuri wa kuiga kwa mtume wa Allah. Aya hii inatuambia mambo ya dini yetu yote Waislamu, mambo ya ibada mbalimbali zetu sisi Waislamu, tumuige Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, tusimuige mwingine yoyote atakayekuwa. Kama jambo ni la dini, basi tumuige Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa fi'lan, Mtume sallallahu alaihi wasallam ameifundisha hii dini qaulan wa fi'la, kwa kauli na kwa vitendo. Miaka 23 aliyoishi Mtume sallallahu alaihi wasallam yalikuwa ni mafunzo tosha kwetu sisi Waislamu ya kutufundisha nini kinachotakiwa sisi kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, tushikamane nacho. Kwa hivyo Allah anatuambia hakika mna mfano mzuri wa kuiga nyinyi Waislamu kwa mtume wa Allah. Wafanyao maulidi wamemuiga nani? Huu mfungo sita aliozaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, imepita mifungo sita mingi Mtume akiwa hai.
Hakuthubutu hata siku moja Bwana Mtume kuwaita maswahaba, jamani, mfungo sita huu ndio nimezaliwa, kwa hivyo kusanyikeni katika sehemu fulani na ratiba hii ambayo itakuwa kama ifuatavyo. Wewe fulani bin fulani, wewe utaanza kwa kusoma Qur'an, kufungua hii hafla. Mtume alikuwa na maswahaba wameijua Qur'ani vizuri, wenye masauti mazuri, wakina Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu wa ghairuhu. Hakumwambia Ibn Mas'ud wala sahaba yoyote, wewe na wewe mtakuwa ni wenye kusoma mashairi ya kunisifu mimi kwa kusherehekea kuzaliwa kwangu. Lakini Hassan bin Thabit walikuwa washairi wazuri. Hakusema hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Halafu kundi la nyinyi watu 15 20, nyie mtakuwa mkipiga matwari na wengine wote mkicheza mkinengua mbele yangu, ishara ya kufurahikia siku niliyochomoza katika dunia hii, nimezaliwa. Ratiba inaendelea, lakini itafika hatua sasa mimi nitatoa mawaidha, mimi Mtume wa Allah nitawawaidhi waliohudhuria pale. Baada ya hapo, wewe Abubakar utasoma dua ya kufunga hii hafla. Nyinyi watu 30, 35, 40 mtakuwa waandalizi wa chakula na vinywaji. Ilikuwepo vinywaji enzi za Mtume sallallahu alaihi wasallam vizuri tu katika mambo ya furaha, watu wakila wakinywa. Mtume hakusema hivyo sallallahu alaihi wasallam. Tunamwiga nani katika hili? Lakini historia ya maulidi, ndugu zangu, ni Christmas. Hili jambo nalisema mahala popote wakati wowote. Historia ya maulidi ni Christmas. Waanzilishi wa mambo haya ni Wakristo. Wakifanyaje? Wakimsherekea, wakifurahia kuzaliwa kwa Isa ibn Maryam Masihi. Walikuwa wakifanya hilo jambo, wakakopi Shia, wakachukua wakaleta katika kuonyesha kwamba ni jambo zuri. Hatimaye Waislamu nao wakaingia katika mtego huo, Waislamu ahli sunna ila yaumina hadha, mpaka leo. Na maulidi ya kwanza imeanza Mtume sallallahu alaihi wasallam hayupo duniani. Maulidi, sherehe za kusherehekea kuzaliwa Mtume zimeanza kwa mara ya kwanza karne ya saba, miaka 700 Mtume hayupo. Inakuwaje jambo la dini linachelewa namna hii kwa walengwa sisi Waislamu? Aliyeleta dini, aliyepewa dhamana ya kuja kuifundisha hii dini hayupo tena miaka 700. Shia wanaanza mchezo mchafu huu na Waislamu wakakopi. Kwa ni jambo wameigwa wasiokuwa Waislamu. Waislamu wamekopi na kupesti kwa wasiokuwa Waislamu. Ndiyo jambo linaloendelea mpaka leo, wakajivuna baadhi ya Waislamu wasiojielewa. Ni jambo halipo katika dini, ndugu zangu katika imani. Bali wale walioanzisha Wakristo wale, siku ile wanayodai kwamba alizaliwa Masihi Isa ibn Maryam, usherehekea siku ile, halafu basi hawafanyi tena mpaka mwakani mwezi na tarehe kama hiyo. Hawa walioiga hawa ndio hawana utaratibu, na hii ndio dalili kwamba hili si jambo la dini, halina utaratibu. Kila mtu anafanya kaifama yasha, anavyojisikia, anavyotaka. Mtume kazaliwa lini? Jumatatu, sawa. Mwezi wa mfungo sita, sawa. Rabiul Awwal, thani ashara, tarehe 12. Hatuna mzozo katika haya. Haya, mfungo saba utaziona maulidi zinaendelea. Si jambo la dini, ndio maana kila mtu anafanya anavyojisikia na yanaendelea haya. Mfungo saba utaisha, mfungo 8, mfungo 9, mfungo 10 Shaabani, watu wanahimizana haraka wamalize jambo hili. Kwa nini? Kuna Ramadhani nataka kuingia. Mbona Ramadhani ndo tunaambiwa na mashehe tukithirishe mambo ya kheri? Ramadhani hakuna maulidi.
Dalili tu ya akili kwamba huu ni mchezo mchafu wa Ibilisi. Mwezi wa Ramadhani wanakwepa, kama vile waganga wa kienyeji washirikina, mwezi wa Ramadhani ukiwadia tu wanafunga mikoba yao, wanaagana na wale mashaitani wenzao tayari kwa kuupokea mwezi wa Ramadhani. Kama vile unavyoona magesti yanakosa wateja, maasi yanapungua au yanakuwa hayapo kwa sababu Ramadhani. Madisko zinazoitwa kumbi za starehe, hautosikia mziki mwezi wa Ramadhani. Kwa nini? Ukiwauliza washabiki wa mambo hayo, mwezi mtukufu umeingia wa Ramadhani. Na watu wa maulidi nao kwa sababu ni waovu, wanaacha mwezi wa Ramadhani mpaka upite. Ndugu zangu, haya ni mambo ambayo Muislamu mpaka karne hii kama hajaelewa atajuta sana mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwamba Qur'ani umeishi nayo umri wako wote haikuweza kukunufaisha. Hudan linnas, mwongozo kwa watu. Hudan lilmuttaqin, mwongozo kwa wamchao Allah. Haikukusaidia Qur'ani. Ni kitu gani tena kitakachokufaa wewe? Fa anna lahu dhikra, kutamfaa nini mtu kukumbuka tena wakati huo? Ni kukumbuka shuka alfajiri. Na ndio maana twayazungumza haya wazi wazi bila ya kumwogopa yoyote, wakati wowote, mahala popote, ili huenda Waislamu wakafahamu. Maana kuna wengine ukisema haya wanachukia chukia kabisa. Subhanallah, unachukia haki ikizungumzwa, jambo ambalo halikuwepo enzi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, unachukia vipi? Mpende sana huyo anayekukumbusha. Kwa nini? Kwa sababu yanayozungumzwa katika maulidi ni porojo 90%, mambo ya uongo tu yale watu wakayapenda wakachukia wakiambiwa haki. Waislamu wa vipi hapa? Kwa hivyo Allah anatuambia katika surati Al-Ahzab aya 21, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, hakika mna mfano mzuri wa kuiga nyinyi Waislamu kwa mtume wa Allah. Tunawauliza wafanyao maulidi na mabida mengine, mmemuiga nani? Nani kakuleteni biashara hii ya Ibilisi? Na nyinyi kama Waislamu mkaibeba, mkaienzi, mkaona ndio utaratibu wa kumwabudu Allah na kujikurubisha kwake. Nani kasema maneno haya? Haya ni nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam hakufanya maisha yake, wanafunzi wake baada ya yeye kuondoka. Ni nani mfungo sita alikusanya watu wakafanya mambo haya? Hakuna. Wewe unaelewa zaidi dini hii kuliko maswahaba radhiallahu anhum. Ni jambo halingiliki akilini. Wewe umekaa chini ya mwembe wajifundisha mambo ya dini, uelewe hii dini vizuri kuliko maswahaba radhiallahu anhum. La hasha wa kalla, haliwi hata kidogo hilo jambo. Maswahaba radhiallahu anhum mpaka leo tukiwataja usema radhiallahu anhu, waliridhiwa kwa kufanya nini? Mambo haya ya maulidi, makhitma, matalakini, uozo wa haya mambo ya bid'a, walifanya haya? Hawakufanya. Na Allah subhanahu wa ta'ala amezimimina radhi zake kwao, amewaridhia. Allah ametangaza radhi kwa masahaba, laqad radiyallahu 'anil mu'minin idh yubayi'unaka tahta shajara. Hawa ni kina nani hao ambao Allah subhanahu wa ta'ala anasema walimpa bai'a mtume chini ya mti? Walikuwa ni watu wa maulidi, walikuwa ni watu wakitembea wakicheza zafu, wakicheza viuno, wakiwa wamevaa magauni ya wake zao, wamevaa maneti mabovu wameokota sehemu mbalimbali. Walikuwa ni watu kama hao. Magharibi na panaadhiniwa magharibi, misikiti ya Tanga hii wanapita misikiti kama vituo vya polisi. Walikuwa ni watu sampuli hiyo. Tunataka nini sisi? Tunataka radhi za Allah na pepo yake. Tushikamane na Qur'ani na sunna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa ufahamu waliotangulia ambao ni maswahaba, tabi'in, tabi'u tabi'in. Ndugu zangu katika imani, hii ni Qur'an. Tumuige Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume juu ya swala la kuzaliwa kwake amezungumza kitu kimoja tu. Suila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an siyam yawm ithnain, Aliulizwa Mtume sallallahu alaihi wasallam juu ya kufunga siku ya Jumatatu. Kwa nini ya Rasulullah, mbona Jumatatu? Mbona wafunga Jumatatu? Ulidtu fihi, nimezaliwa ndani yake. Full stop, hakuwa na mambo mengine. Siku aliyozaliwa ya Jumatatu akifunga. Waitaka wewe siku hii ndio utakuwa umepatia kuifunga siku hii kwa kusherehekea, kutaadhimisha, kutukuza mazazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, si kwa jambo lingine. Hii ni dini ndugu zangu. Suratul Hashr aya ya 7, Allah anatuambia wama atakumur rasulu fakhudhuhu, yale yaliyokujieni nayo mtume yachukueni. Mtume alikuja na maulidi wapi? Mtume alifanya sherehe ya kuzaliwa kwake wapi? Mtume kasema fanyeni sherehe siku niliyozaliwa. Wama atakumur rasulu fakhudhuhu, yale yaliyokujieni nayo mtume yachukueni, yale yaliyokupeni mtume yachukueni. Wama nahakum anhu fantahu, na yale yaliyokukatazeni yaacheni, jiepusheni nayo, mwe nayo mbali. Mtume aliyoyakataza ni mengi sallallahu alaihi wasallam. Minha, miongoni mwa hayo ni mambo ya uzushi, bianwaiha almukhtalifa, kwa aina zake zote. Katika hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam ambayo ni mashuhuri, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam hapandi jukwaa hili ila akianza na utangulizi. Inna ahsana alhadithi kitabullah, hakika mazungumzo mazuri, maneno mazuri zaidi, ahsanul hadith ni kitabu cha Allah, ni Qur'an. Wa khaira alhadith hadi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, na muongozo bora ni muongozo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa sharra al-umuri, na mambo ya shari, muhdathatuha, ni yale yenye kuzushwa. Wa kulla muhdathatin bid'a, na kila chenye kuzushwa ni bid'a. Wa kulla bid'atin dhalala, na kila bid'a ni upotevu. Wa kulla dhalalatin fi nnar, na kila upotevu ni wa motoni. Aya ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kila akipanda katika jukwaa la mimbar, kabla ya kuleta hutuba, katika utangulizi wake akisoma zile aya tatu ambazo mimi nimezisoma hapa na maneno haya nimeyakariri hapa na makhatibu wengi, ila wachache wasiotambua na kufuata sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam akipanda hapa jukwani. Bwana Mtume akianza na maneno haya akitahadharisha nini? Bida. Wa sharra al-umuri muhdathatuha, shari ya mambo ni yale yenye kuzushwa katika dini hii. Sasa kuna watu ya hiyo kullu ni kullu gani hiyo? Hiyo kullu bid'ati dhalala, hiyo ni kullu gani? Kiarabu cha kujifunza alichojifunza hapa, anataka kumchallenge Mtume sallallahu alaihi wasallam na maswahaba. Maswahaba walitambua hapa ni kila uzushi katika dini. Wewe una Kiarabu gani cha kujua na ukaacha kufahamu walivyofahamu maswahaba kwa kutumia ala za lugha ya Kiarabu? Unajua hapa hii herufi ni hivi, hapa yafanya kazi hii. Anatafuta kanuni za lugha ya Kiarabu kama chaka la kujificha na kuwadanganya watu juu ya hakika ya dini aliyokuja nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume amekataza mambo ya uzushi kwa ujumla wake, wa kullu bid'ati dhalala, na kila uzushi ni upotevu. Wa kullu dhalalatin fi nnar, na kila upotevu unapelekea mtu kuingia motoni. Waislamu, tupo wapi na mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam? Wanakubali hadithi hii, wanakubali mukaddima huu watu wa bid'a, lakini analeta ta'wili, anataka kukwepesha, anawadanganya watu. Haya, tukuchukulie wewe kwa kujua hiyo lugha hiyo uliyojifunza, sio wale Waarabu waliozaliwa ni lugha yao, tukuchukulie wewe umepatia. Mbona hawakufahamu hivyo maswahaba? Wakitahadharishana maswahaba juu ya bid'a. Atasa rajulun Inda Ibn Umar radhiallahu anhu, alipiga chafya mtu mmoja mbele ya Ibn Umar, faqala alhamdulillah wassalatu wassalam ala rasulillah. Sikiliza masahaba hao, mmoja amepiga chafya alafu akaleta tahmidi kama ilivyo sunna, alhamdulillah, lakini akaleta kitu kingine ambacho hakipo, wassalatu wassalam ala rasulillah. Ibn Umar radhiyallahu anhuma, laisa hakadha amarana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sivyo hivyo alivyotuamrisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, bal innahu qala idha atasa ahadukum falyahmid Allah, bali Mtume hakika amesema anapopiga chafya mmoja wenu amshukuru Allah, aseme alhamdulillah. Hakusema maneno haya. Huyu aliyekosolewa hakuanza kuminyana na kutafuta kawaidi za lugha kutetea. Masahaba walielewa kitu ambacho ni cha dini ni kile ambacho wamemuona nacho Mtume sallallahu alaihi wasallam akikifanya, kitu ambacho wamemsikia Mtume akisema. Na wao kama wanadamu, akitetereka kidogo, akikumbushwa, hana ubishani kama Waislamu wa leo, kana kwamba wao wanajua hii dini vizuri kuliko masahaba. Ali bin Abi Talib radhiallahu anhu kuonyesha kwamba dini ni ile waliokuwa wakimuona nayo wakimsikia Mtume. Ali bin Abi Talib radhiallahu anhu yeye anasema lau kana dinu birrai, lau kama dini ingekuwa inakwenda kwa rai, mitazamo ya watu, maoni, lakana asfali lkhufi aula min a'la, lakana masu asfali lkhufi aula min a'la. Basi ingekuwa ni dini inakubali maoni na mitazamo na fikra zetu, basi ingekuwa kupangusa chini ya kiatu cha hofu, chini ya unyayo wa kiatu cha hofu ndio bora zaidi kuliko kupangusa juu yake. Lakini ansalim amri, anasema walaqad raaitu rasulallah, hakika mimi nilimuona mtume wa Allah yamsahu dhahira khuffain, akipaka au akipangusa juu ya hofu zake mbili. Angalia, akili haitakiwi kufanya kazi pale ambapo aya imethibiti au mafunzo thabita kutoka kwa Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Tafuta fikra zingine, mitazamo mingine kuleta wewe, labda ndo unaona unakarabati dini ya Allah. Hapana. Yeye Ali bin Abi Talib anaona tukiwa tunatembea ardhini tunakanyaga vingi, hata kama umevaa kiatu cha hofu ambacho asili ya hichi kiatu kina mtazamo wa sharia tofauti, kwamba ukivaa ukiwa na udhu kiatu hichi, udhu unapokutenguka utatia udhu viungo vyote, lakini huoshi miguu kwa kuvua hivi viatu, unapaka juu yake tu, juu ya unyayo mara moja. Kwa nini tukiwa tumekanyaga vitu vingi tusipanguse basi chini? Anasema ingekuwa dini inakubali maoni na rai na fikra, basi mimi ningeona tupanguse chini, lakini mimi nilimuona Mtume sallallahu alaihi wasallam akipangusa juu ya viatu vyake vya hofu. Angalia masahaba walivyokuwa na adabu juu ya dini ya Allah, kwamba alichowaachia Mtume ndiyo dini, tofauti na hawa Waislamu leo walio wengi. Unadharau mashehe. Mashehe gani? Hatuwadharau mashehe sisi. Shekhe mwenye mitazamo ya kuvuruga hii dini haheshimiwi wala hazungumzi vizuri. Huyu ni adui wa Allah na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mashekhe wa kweli Allah amewavisha, Mtume sallallahu alaihi wasallam amewavisha taji, amewasifu akisema alulama warathatul anbiya, wanazuoni ni warithi wa mitume. Wewe watuletea habari za maulidi, umerithi kwa mtume gani kama sio Ibilisi? Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu akifanya tawafu katika al-Kaaba, Baitullah al-Haram, anazunguka, akifika pale kwenye Hajar al-Aswad anakwenda analigusa lile jiwe jeusi na kulibusu, akasema kwa sauti kubwa ili message ifike kwa wengi walio pale, na mpaka sisi hatukuwa pale, imetufikia ujumbe wa Umar ibn al-Khattab. Anasema innaka Inni a'lam annaka hajar la tadhuru wala tanfa, mimi ninachojua wewe ni jiwe tu, huna madhara yoyote wewe, wala huna manufaa yoyote kwa mja. Walau anni raaitu rasulallah, lau kama mimi nisingemuona mtume wa Allah, yuqabbiluka ma qabbaltuka, lau nisingemuona mtume akikubusu wewe, nisingekubusu mimi pia. Masahaba walikuwa wanaelewa dini kwa mtindo huo, wamuone mtume sallallahu alaihi wasallam, wamsikie mtume sallallahu alaihi wasallam. Siku moja bwana mtume anaswali na masahaba, aliwazoesha wakiswali na viatu vyao, sallu fi ni'alikum, swalini na viatu vyenu. Naye mtume ana viatu vyake anawaswalisha. Mara katikati ya swala wanamuona mtume sallallahu alaihi wasallam anavua viatu vyake. Masahaba nao, angalia masahaba radhiallahu anhu, na wao wanavua. Bwana mtume sallallahu alaihi wasallam anamaliza kuswali, anatoa salamu. Ni sunna kwa maimamu, tuige imamu wa kwanza mtume sallallahu alaihi wasallam. Ukishamaliza swala wageukie Waislamu, mkabiliane, muonane. Bwana mtume anawaangalia maswahaba, anaona kila mmoja viatu vyake amevua. Kwa nini mmevua? Sema ya Rasulullah, tumekuona wewe unavua na sisi tumevua. Angalia masahaba jinsi walivyoelewa aya ya 21 Surat al-Ahzab, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, hakika mna mfano mzuri wa kuiga kwa mtume wa Allah. Kila jambo anachukua kwa mtume. Mtume anamwambia msingevua, mimi amenijia Jibril ameninong'oneza kwamba viatu vyangu nimekanyaga uchafu najisi, ndio maana nimevua. Nyinyi hamkustahiki kuvua. Waislamu tunamuiga nani katika maovu mbalimbali ambayo tumeyapa nembo ya dini, mazushi mbalimbali, mabida mbalimbali? Waislamu wanaogelea kwenye uchafu. Dini original ya Mtume sallallahu alaihi wasallam hawaitaki tena, wanaikebehi Waislamu, itana majina mabaya, kufanyiana mpaka kejeli dhidi ya watu ambao mutamasikina bisunnati rasulillah, watu walioshikamana na sunna ambayo haiwi sunna, haiwi dini Uislamu ila kutokana na sunna. Hakuna Uislamu bila sunna. Sikiliza vizuri. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, hii ndiyo dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na Allah tabaraka wa ta'ala anatuambia katika surati An-Nisa, ya ayyuhalladhina amanu man yartadda minkum an dini fasawfa ya'ti Allahi biqaumin yuhibbuhum wa yuhibbunahu adhillatin 'ala almu'minin a'izzatin 'ala alkafirin yujahiduna fi sabilillah wala yakhafuna lawmata la'im dhalika fadlullahi yutihi man yasha wallahu dhul fadli alazim. Yoyote atakayelegeza msimamo wake akarudi nyuma akaachana na hii dini, Allah atawaleta watu kuja kuihami hii dini, watu ambao wanampenda Allah na yeye Allah anawapenda, wataipigania hii dini ya Allah kisawa sawa, hawatoogopa lawama ya mtu yoyote mwenye kulaumu. Hizo ndio fadhila za Allah anampa amtakaye. Ukichafua dini tu watakuja watu mwambia a, sio hivi. Kwani kuna ubaya gani? Inakuwaje jambo hili litakuwaje haramu? Kuna uzuri gani wewe kuchafua dini ya Allah ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amemleta mtu akaja akaifundisha? Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika ahadithi zake anazungumza kifua mbele kabisa, akionyesha nafasi yake, anasema innama bu'ithtu muallima, hakika mimi nimeletwa ni mwalimu, mwalimu wa walimu, mwalimu mkuu. Wewe wa Nasare unamkosoa mwalimu wa chuo kikuu, umesoma wapi mpaka unamkiuka mwalimu aliyeteuliwa na Allah wafundishe umma? Katika surati Al-Jumaa Allah anasema wayuallimuhum alkitaba walhikma, kazi yake huyu Muhammad ni kuwafundisha watu kitabu na hikma na sunna. Hikma ni sunna, kazi yake. Sasa kama ni bidaa hii ni haramu, Mbona nyie misikitini mwenu mmeweka mafeni na spika? Mtume msikiti wake ulikuwa na feni na spika. Angalia hoja hizi, hoja kiwete, hoja isiyokuwa na kichwa wala miguu. Nani kakwambia hii feni ni dini? Nani kasema? Mbona wewe una smartphone? Mtume alitumia smartphone? Anayesema hivyo ni shekhe, unaweza ukacheka wewe. Ni shekhe ategemewa, anajenga hoja katika kuwalaza watu usingizi waendelee katika maovu haya ya mazushi. Nani kakwambia hii simu ni dini? Mbona umekuja na gari hapa, umeshushwa pale sasa hivi. Mtume alikuwa anapanda punda na farasi. Punda si wapo, mbona hatuwaoni nyie? Na ujiita manswari mkipanda maji punda haya. Ya subhanallah, angalia. Mpaka ufika mahala unaleta istirja, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ndio huyu. Laqad ana lilmalik an yamudda rijlahu. Imam Malik siku moja mbele yake kuna mtu ana vilemba na majoho. Imam Malik anadarasisha, mwisho amaliza haya, mwenye swali yule bwana anauliza, ya Sheikh, tunaomba kufahamu, nifahamishe nisifahamu nawaqidhul wudhu, hebu nifahamishe vitenguzi vya udhu. Alikuwa amekaa kwa adabu Imam Malik, miguu mpaka inauma, anashindwa kukunjua kwa kumheshimu na majoho yake. Akasema laqad ana lilmaliki an yamudda rijlahu, hakika imefikia muda sasa Imam Malik akunjue mguu wake sasa apumzike. Kumbe kuna mtu sie nilivyokuwa nikimdhania anauliza vitenguzi vya udhu. Ndio hawa wale, hakuna watu ambao wanaojua dini wakashabikia haya mambo. Ndugu zangu, nakuambieni hakika, nakuambieni uhakika, dini ya Allah itakuwa ile ambayo aliyoiacha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sisi tutakuwa tunachukua dondoo kuambiana, kufundishana, kuelekezana katika hayo, na walivyofahamu maswahaba ndio Uislamu. Hakuna Uislamu nje hapo. Astaghfirullah li lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah, alhamdulillah alqahir. Alyawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum alislam dinan. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah almuttasif bikulli kamal wal munazzahu an kulli naqs, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladhi balagha ar-risala wa adda al-amana wa nasaha al-umma wa jahada lillahi haqqa jihadihi hatta atahu al-yaqin. Allahumma fasalli wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa ashabihi wa man tamassaka bi sunnati ila yawm al-jazai wal hisab. Amma ba'd. Usikum ibadallah wa iyaya awalan bitaqwallah faqad faza al-muttaqun. Ndugu zangu katika imani, hakika ni mengi ya kuzungumzia juu ya kadhia hizi, lakini kwa mukhtasar, hapa Tanga, ili tukizungumza haya mambo sio katika dini. Kuna mmoja katika mashehe hapa akatoa na yeye mchango wake, tunao tunatusaidia, japo mchango kwa vipofu na viziwi haiwasaidii kitu. Kuna shekhe aliitwa Mashine Kubwa hapa Tanga, amefariki hivi karibuni, Allah mrehemu, Sheikh Muhammad Bakari. Huyu shekhe ameacha kitabu kwa maandishi ya mkono wake, As-Sa'iqatul Mu'riqa, tunacho hichi kitabu. Shekhe amekataa kabisa maulidi. Shekhe ambaye alikuwa anaonekana ndiyo mpambanaji, kaacha mchango wake, kwamba kama watu wataendelea na mambo haya wasije wakamshika bega yeye siku ya Kiyama, huyu hapa ya Allah, huyu ametufundisha haya mambo yanafaa. Nasema haya mambo sio ya dini. Inna ihtifala bimaulidi nabawi sharif amrun adiyun wa laysa min ad-din fi shay'in wa man qala innahu min ad-din fanaqulu lahu aina ad-dalil. Hizi ni nukuu chache katika kitabu chake, kaandika mengi. Anasema hakika kusherekea mazazi ya Mtume, yani maulidi, ni jambo la kimila tu, jambo la watu walio wamelizoea, jambo la ada, Si katika dini kwa chochote, na anayesema jambo hili ni katika dini tutamuuliza iko wapi dalili. Shekhe anahoji, ukisema ni dini maulidi, anasema atakuvaa wewe, anakuambia hey, iko wapi dalili? Ni jambo la mila, jambo la watu wamezoea, si katika dini kwa chochote. Sheikh Muhammad Bakari, au swaika niambie nikuletee hapa, piga mstari hapa, nenda Tamta kaulize hapa panatafsiriwa vipi. Na Sheikh alitunga hichi kitabu akampelekea shekhe lake Sheikh Muhammad ibn Ayub, Allah mrehemu. Sheikh, kipitie hichi kitabu, nataka kiwafikie watu wayajue yaliyo humu, waachane nayo. Sheikh akazama akakipitia, akasema hakina neno hichi kitabu. Sheikh ameweka tazkia kwenye kile kitabu kwamba sawa yaliyo humu. Mashine kubwa, wewe wasemaje? Mashine ndogo, wewe wasemaje? Mashine kubwa imesema, wewe wasemaje? Ndugu zangu, kama nilivyotangulia kusema, ni mengi ya kusemwa juu ya hili jambo katika Qur'an na katika Sunna. Masahaba radhiallahu anhu walimwendea Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, alimna kaifa nusallimu alayka wa kaifa nusalli alayka. Iliposhuka aya inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima, masahaba, ya Rasulullah, kwa mujibu wa aya tunafahamu jinsi ya kukuombea amani, lakini ni vipi tukuswalie? Fasakata Rasulullah, Mtume akanyamaza kidogo. Thumma qala, kisha akasema, qulu allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ali Ibrahim fil alamina innaka Hamidum Majid. Tunaijua yote hii, wote tunaijua hii salatu Ibrahimia. Hii ni kaifia ya kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, na haishii katika swala tukiwa tahiyatu, bali wakati wowote, kwa idadi yoyote, hasa katika siku ya Ijumaa. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ikiwa imefika siku ya Ijumaa, fa akthiru salata alayya, fanyeni wingi, kithirisheni kuniswalia mimi siku ya Ijumaa. Kwa nini naileta hadithi hii? Ukifika mfungo sita watu wanaanza kuhamasishana, umefika wakati muafaka wa kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakati huu muafaka umeutoa wapi? Kwa nani? Mtume aliulizwa kumswalia yeye, watu wamswalie vipi? Hakusema subirini mfungo sita, aliwaambia semeni hivi maneno haya, kumswalia Mtume kwa ukamilifu. Kuna kumswalia Mtume kwa ufupi, Allahumma salli ala Muhammad wa barik ala Muhammad, Allahumma salli ala Muhammad, ni kwa ufupi, lakini kwa urefu ni kama hivi. Masahaba wakachukua somo pale ya kaifia au namna ya kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nimalize ndugu zangu, nisiwachoshe sana. Imam Malik rahimahullah anasema, man ibtadaa fil islam bid'atan yaraha hasana faqad za'ama anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam khana risala lianna Allah ta'ala qala al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Yoyote mwenye kuzua katika Uislamu uzushi wowote na akadai kwamba uzushi huu ni mzuri, huyo anasema Imam Malik, hakika amedai kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amefanya khiana katika kufikisha ujumbe wa Allah. Akufikisha vizuri, ameficha mengine, ndio khiana hiyo. Umepewa 20,000, peleka pale, unapeleka 10,000. Hii ni khiana. Mtume utakuwa umempa tuhuma kwamba hakufikisha vizuri hii dini. Alafu akayatia nguvu maneno yake kwa aya iliyo katika surati Al-Maida aya ya 3, kwa sababu Allah mtukufu amesema al-yawma akmaltu lakum dinakum, leo ni Waislamu nimewakamilishieni dini yenu, wa atmamtu alaykum ni'mati, na nimeitimiza neema yangu ya Uislamu kwenu, wa raditu lakum al-islam dina, nimewaridhia Uislamu ndio iwe ni dini. Mambo matatu, thalathat ashya fi hadhihi al-aya al-karima, kuna mambo matatu muhimu Allah anazungumza katika hii aya tukufu.
Leo nimewakamilishieni dini yenu. Tunapata faraja, kumbe dini imeisha kamilika, hakuna ziada wala nuksan, hakuna upungufu wala ziada. La pili, kutimia kwa neema ya dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Neema hii Allah ameshaitimiza, wa atmamtu alaykum ni'mati. La tatu ni wale wenye kushikamana na Uislamu waliokuja nao Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah anatangaza radhi zake kwao, waraditu lakumul islama dina, na nimewaridhia ndiye Uislamu ndio iwe ni dini. Uislamu alladhi jaa bihi Rasulullah, Uislamu aliokuja nao mtume wa Allah. Haya maneno ya Imam Malik. Imam Malik, Afrika Mashariki na Kati, ukimuuliza Muislamu, wewe madhehebu gani? Mimi Imam Shafi. Imam Shafi. Tuambieni Imam Shafi alisoma maulidi wapi, lini? Kitabu chake tunakijua, wala hamtudanganyi. Al-Ummu imezungumza wapi mambo haya? Kitabu alichoandika mwenyewe kwa mkono wake. Al-Ummu, Imam Shafi wapi ametangaza habari ya uovu wa maulidi? Lini alifanya mwenyewe? Hivyo hivyo kina Ibn Ahmad bin Hanbal, kina Abu Hanifa, wote aimmatul arba, manahodha wa madhhab ahli sunna wal jamaa, hawa wanne hakuna aliyefanya hili jambo, aliyekuwa mshabiki wa hili jambo. Aina nahnu, sisi tuko wapi ndugu zangu? Ni mengi ya kusemwa ndugu zangu, lakini nazungumza kwamba nimekushafikisha. Mashehe wetu walillahi alhamdu wamefikisha, wameyasema sana haya miraran wastikrara, kupitia mihadharati, durusu ilmia. Walhamdulillah, sisi tumeyapata, wakatufungua masikio yetu na macho yetu, tukatoka katika uovu wa jambo hili ambalo leo ukilisema halifai, watu wote kutolea macho. Katoka wapi? Amepotea huyo. Mtoto wa nani? Ndio wale wale wasiompenda mtume. Wewe wampenda mtume kuliko Abubakari? Wewe si muongo tu wewe. Mtu anayetafutwa wanted kwa ajili ya kuuliwa, Rasulullah Mtume sallallahu alaihi wasallam alimnong'oneza wa kwanza juu ya kuamrishwa yeye mtume kuhamia Madina, Abubakar. Abubakar anambia, ya Rasulullah, naomba nifuatane na wewe katika msafara huu. Mtu ambaye Makuraishi wamesema atakayempata tunampa ngamia 100 zawadi. Ni utajiri mkubwa kwa zama hizo. Ni safina tu sahara, ngamia ndio kilikuwa chombo chenye kubeba shehena kubwa ya mizigo katika ardhi, kama leo masemi trailer haya, alafu upewe masemi 100. Abubakari hajali, anaisacrifice nafsi yake, anaitoa muhanga nafsi yake. Ya Rasulullah, nitakuwa pamoja na wewe. Wamekwenda mpaka wanaingia pangoni. Idh huma fil ghari thaniya thnaini, wewe ulikuwepo wewe, twampenda mtume, nyinyi hamumpendi mtume. Abubakari alimpenda mtume kweli kweli, mbona hakufanya jambo hilo? Idh huma fil ghari thaniya thnain idh qala li sahibihi la tahzan inna Allaha ma'ana. Aqulu ma tasma'un astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Allahumma ij'alna min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma arina alhaqqa haqqan warzuqna ittiba'ahu wa arina albatila batilan warzuqna ijtinabah. Allahumma a'izz alislam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka a'da'a ad-din. Rabbana la tad'a lana dhanban illa ghafarta ولا هما إلا فرجته ولا دينا إلا قضيته ولا مريضا إلا شفيته ولا عسيرا إلا يسرته ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيته ويسرته يا رب العالمين. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكيها أنت خير من زكاها وأنت وليها ومولاها. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
الله أكبر الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله.